Uhondo leo ya moto. Karibu mtazamaji wa Dina Marios TV popote pale ulipo. Karibu. Kipindi ni Uhondo, kimebeba mambo mengi, lakini muda huu ni katikati ya koko. Mimi naitwa Majeje sahani ya dongo na chakaa mwenyewe na kuzeeka na maua yangu kama unavyoniona hivi. Na hiyo sahani ya mchakura chini, ni sahani ya thamani kabisa ya Dina Marios TV.
Asante.
Likipita juu tunalidaka, likidondoka chini.
Twaliokota.
Na siko peke yangu jamani, jopo limekamilika leo.
Naitwa Kisia Shabani, jitu mtumba, jitu la kale. Niko na kipenzi hapa.
Naitwa MC Mama Tariki, mike moja soga tofauti. Mimi ni mpole.
Tofauti.
Asante. Jamani, leo tuko na Tabu Mtingita, mama Kipongoso, eh? Ni Kipongoso eh?
Kiposongo.
Kiposongwa. Ndio hivyo hivyo bwana we.
Hai, kitakuta kitu.
Kiposongwa eh?
Uhondo!
Mama Kiposongo leo.
Tabu karibu.
Asante.
Tumefurahi. Alafu Tabu una vibe, alafu Tabu umekuwa mdogo mdogo, alafu Tabu umependeza, alafu rangi
Alafu
Na wasoft.
yako umekuwa soft mduchu mduchu.
Yaani
msisifie sana.
Tabu karibu.
Sasa mbona kama watu wamelamba lipistiki kwa ajili ya kuja kuongea na mimi?
Unajua umegrow eh? Tabu sio Tabu yule, Tabu umegrow.
Alafu nimekuja mwenyewe, yani sina makeup, sina kopi, alafu bado nimeshine.
Yaani wewe
Tumekuona.
unajiamini.
Nakosaje kupata vijana wenye damu inachemka?
Ah, Tabu mzuri jamani.
Umemaliza.
Au basi. Au basi.
Tabu hapo hapo. Kwa sababu umenichokoza hapo hapo.
Kazi.
Tabu unapenda sana.
Kazi.
Umesema
Vijana wenye damu, vijana
ndio tunaanzia hapo hapo. Tabu, kuna rika fulani mimi natamani siku moja nione Tabu kuna rika fulani analo ambalo labda anakuwa wanasema ana heng heng nao.
Nitawaua. Nitawaua. Mimi nitawaua.
Lakini sasa Tabu unaenda sana kwa ndio viposongo.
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 Bibi we, mwali we, ngoja nikwambie mimi nitawaua.
Kwa sababu gani?
Mimi mziki wangu sio mdogo.
Ha?
Kwa hiyo natakiwa nipate vijana wenye damu ambayo inachemka.
Be?
Wazee mababu mimi nitakaa eda jamani.
Uhondo!
Pata kieda jamani.
Tabu.
Kwa hiyo mimi staili zangu ni zile. Japokuwa akiamka asubuhi haumwi chango, kiuno hakimuumi, hana UTI.
Ndio.
Maana ngoja nikwambieni kitu.
Una ngili pia umesahau.
Mziki niliokuwa nao mimi mtoto wa 2000 hauwezi.
Akiamu.
Alafu unapopata sehemu yenye damu inachemka, hata ngozi ina glow.
Ah, tumeiona.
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 Kuna watoto wa 2000 ukiwaleta leo kwangu mimi tuangaliane sura hii haina makeup, wao ngozi shapwaya wanafungia pini.
Uhondo!
Ngozi inafungiwa pini?
Zipo.
Inalendenda ngozi. Kila ukipata sijui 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 ga.
Inaning'inia.
Hii imekuja mama. Mama imepiga dela tu fulani, simple, kilemba na waangalia mama ngaa. Unanionaje? Hebu ni zoom kameramani bwana
Hebu
Uko vizuri,
wewe.
mzumu mama Kiposongo
Tabu, uko vizuri.
Alafu kuna kupungua na kuna yani ya kupululuka.
Kupululuka.
Mimi nimepungua.
Jiwe gizani hilo.
Nimtaje
Au
au basi amezeeka.
Kwa maana hiyo Tabu unashauri rika fulani la watu wazima kina mama watafute watoto wadogo kwa ajili ya ngozi glow au?
Ya kuna muda lazima yani yani kuna muda lazima uchangamke. Lazima uchangamke.
Uhondo! Leo leo.
Yani lazima mtu mzima fulani kuanzia miaka 40 fulani lazima uchangamshwe. Unamchukua mtu mzima mwenzio mmepooza ndani mkikate. I make sense. Hiki Kiingereza. I make sense.
Kwa hiyo unataka kutuambia wenye wanaume watu wazima hawapati huduma nzuri ndani.
Tunawaona wanao watu wazima wanaona viposo ngo pembeni kwa wanaenda kuchangamsha damu bwana we.
Be?
Ah we. Mimi sitaki kuact. Mimi naleta kiposongo kweli na mnakiona.
Ndio.
Maisha yangu nikotoka mababu nimeishi nao. Lakini hakuna cha maana chururu. Niacheni jamani, niacheni.
Leo Tabu leo.
Kwa maana hiyo
Mizali siui mtu, ukweni nimekubalika, sio shida zangu.
Kwa maana hiyo Tabu, kwa maana hiyo Tabu, kuna maisha ya ndoa sasa hivi, kuna kina mama ambao katika ndoa lakini wana viposongo pembeni.
Na wala sheria Tanzania huiharibu.
Yani abadani asilani mimi ni
Mama Tarik.
Mama Tariki.
shahidi.
Be.
Kuna watu wanajifanya oh, wana mababa wanafanya, lakini unawakuta wanatoka katika vibanda umiza fulani hivi.
Nje pazia.
Ametoka kusisimuliwa na kijana. Mimi nikiposti naonekana naharibu hali ya hewa. Kumbe mimi ndio niko sahihi kwa sababu mimi naonyesha ukweli. Nisimdanganye mzee wa watu, nitachukua zile la watu na ndani na lifuata yes, no, nyumba, kiwanja, dhambi. Dhambi.
Unataka mapenzi.
Nisisimuke na ngozi glow.
Jamani.
Uhondo!
Uona ni zoom, uona ni Wananizoom mambo kwa ushahidi.
Jamani, leo tuko na Tabu ana maneno. Hivi Tabu, kiposongo huwa anaanzia miaka mingapi kwa mfano?
Umri wa Kitanzania kwa miaka mingapi kuolewa na kuanza ile mambo?
18.
Ya, ndio kiposongo
18.
Kwa hiyo miaka 18 ndio kiposongo.
anapoanzia. Au umwi mwili hata ukiwa naye miaka 18 ukajitika. Kama mimi mshangazi wa miaka 40, umwi mwili. Kiposongo umwi UTI, atoke jasho, hana chango.
Utofauti wa kiposongo na hao wengine ambao umepita pita huko ni upi? Hebu tupe mmoja tu.
Vitu kuzidiana. Uonjo! Vitu kuzidiana. Mtoto ana hatari.
Be?
Sasa ndio nisifie sifie hapo aanze. Maana watu wanapenda niwatafutia katika hali ya kuwa wamejaa vijana, machinga wamejaa, tandika wamejaa. Ila mimi tu nikiwa posti, watu wanaona wananyungulika na
Na
Na roho
viposongo yangu.
wanamchukua.
zao.
Na naona mpaka DM zao watu wazima wenzangu. Ila mimi tu ndo ninakosa. Lakini naziona tu. Uko wapi? Nini? Unavyotuona tuna malavi. Na sasa hivi nimejipunguza, yani kama tuna match Nitalazimisha heshima, lazima uilazimishe hata kama muitaki.
Uko vizuri.
Tuna mechi.
Mimi nachoka kabisa.
Uko vizuri.
Na utachoka leo, mbona bado? Afu Dina sijui kwa mngemweka na yeye hapa. Naona kama leo mjatimia hapa.
Ah, tumetimia, tumetimia. Katuamini, katutuma kazi.
Let's go, twendeni.
Mama Tariki, twende.
Twende, msichoke jamani, jikazeni msichoke.
Tabu. Tabu. Sasa Matrika taendelea. Tabu.
Umependeza.
Umependeza. Wacha nikupe maua yako.
Asante.
Kwanza umekaa vizuri pale ulivyoingia na kile kitaiti kasa.
Asante. Yaani nimekula kitati fulani cha mchongo yani.
Yaani wewe bongo bahati mbaya.
Sasa hivi kila kitu kinavalika. Mbona sasa hivi kila kitu. Mama mimi sasa hivi nabebwa jikoni sipo.
Be?
Chooni sipo, pale kwenye ua wangu naojitapatapa pale sipo.
Be?
Natamba.
Hatari.
Alafu
Mwili mkubwa sio mzuri.
Be?
Tabu, kuna nyimbo nimesikia. Kuna nyimbo naisikia sikia. Nyimbo yako ya nyimbo mpya inaitwa Jini.
Ya jini. Ya jini ya jini. Nimetoa, nilianza na mishangazi, naona nilitambulisha pale Uhondo EFM, nikatoa penzi jipya nalo nikaitambulisha. Penzi jipya sina kwaga nimekaeka.
Alitoa.
Ndio.
Limepita sasa hilo. Kwa sasa hivi nimetoa jini, nyimbo inaitwa Jini yani.
Unaweza ukatugia kidogo?
Mala subiani, mala kapandisha shetani, mala jini maimuna alipotoka wala pajulikani. We, mala subiani, mala kapandisha shetani, mala jini maimuna alikotoka wala pajulikani.
Tabu huyo.
Maimuna huyo.
Maimuna huyo.
Maimuna huyo.
Kazi.
Tabu ana vipaji vingi.
Sana sana.
Sasa kiposongo unampa sifa nyingi. Mbona juzi kakubunda kakupiga wewe?
Suna. Kuna watu wameenda Suna.
Umepigwa. Suna gani ya kupigwa?
Wewe Suna.
Mapenzi gani ya kupigwa?
We.
Kiposongo anakuona anakupigaje sasa?
Mimi nimeenjoy mzee. Nimeenjoy. Ndio maana mimi nimeenjoy, sijashtaki polisi na wala sina haja mtu akanishtaki.
Ulipigwa saa ngapi? Ile ngumi ulipigwa saa ngapi? Uhondo. Ulifanyaje? Yaani ulifanya mpaka ukapigwa?
Wivu mimi ndio maana nakwambia na mahabati tuladadi.
Ah, lazima kuna kitu ulifanyaje tuambie.
Ndio wivu sasa, ndio maana nakwambia mimi superstar.
Ulifanyaje?
Mimi na mashabiki. Nimetoka zangu kwenye show, nilikuwa na show. Nimepiga zangu show, watu wameona mambo yangu na nini kutoka jamani, basi mpelekeni mabaketi yale. Yeye kakaa pembeni anazoom. Mtu akaja kaninongoneza kanipiga kisi, kaliweka moyoni.
Moyoni.
Sasa angempiga mwanamume mwenzie kwa nini akupige wewe?
Acha Suna, mimi nilienjoy. Yaani unajua kwa nini nilienjoy? Nilienjoy. Nijua kumbe mume wangu ananiwekea wivu.
Kwa tupigwe.
Kuna wanaume mna nganga, hujui anakupenda, hujui ana nini.
Ananipenda.
Hata jicho tu likikuangalia unajua huyu anipenda.
Kwa si tupigwe.
Kweli kweli.
Nilienjoy kwa kweli. Kuna watu wamekufa hawajawahi kupigwa na wapenzi.
Kwa tupigwe. Kwa si tupigwe. Na si tupigwe.
Tabu.
Alafu ukipigwa kuna kitu kinaongezeka. Kwa mfano kama sasa hivi mimi mama haba ndani yameongezeka Mtume Muhammad.
Anakubembeleza.
Baby sasa hivi jamani kila nikijikwa amenidaka.
Ukiwa naye hapo sitaki.
Nilikaa siku tatu, unajua ninapenda kupika. Siku tatu zile kuku kumchomea, baby naingia mwenyewe jikoni. Basi mimi kumbe napendwa. Huba linaongezeka ukipigwa na mume wako. Huba linaongezeka, sio kesi. Kama mmepigana kwenye mahabati mazuri sio jambo baya. Ndio maana mimi nilisema nimepigwa mume wivu na hii ngumi ni moja, sikupigwa mbili.
Sio kesi. Ndio.
Ile moja ilichomoka ile.
Lakini ilikuwa kali.
Ilichoboka.
Lakini kuna muda nikasema kumbe saa nyingine mimi navumbua vipaji. Unajua unaweza kwenda kumpeleka kwenye vitasa.
Uhondo!
Zile ngumi ngoja kwanza, zile ngumi
Na hiki mtapata hela.
Ndio.
salipigwaga twa kiduku na ile jamaa wa Sauzi salivimba na mimi ndio nilikuwa, ndio maana nikasema hii hela ndani.
Lakini alikuomba msamaha.
Yaani hapa najiuliza nikitoka hapa nataka niongee na Madam Dina tujue tunamwanzishia wapi mazoezi. Maana ilivyochomoka ile nikasema sita nini, akanionyesha mwenyewe hii
Hiyo moja
Moja.
na ni kweli moja.
tu.
Mahaba ile.
Nika enjoy kumbe na mimi napendwa. Kuna mijitu hata ukiipenda hata ikuonyeshe inakupenda.
Haki ya Mungu.
Mimi wa kwangu amenionyesha, nikamuuliza hii ngumi akasema nakupenda mke wangu. Ndio maana nimekusuza, nimekustua. Mimi nimeenjoy.
Wengine uwe na adabu.
Shtaki. Sasa hivi mapenzi shata shata.
Kwa hiyo sasa hivi hata ukienda kwenye show mashabiki hawakufa wakifuatafuata utaki.
Nani?
Mashabiki wako wale.
Wanifuate tu, wanifuate. Utaratibu ule ule, kama itamuuma sana anarusha moja na tulia. Utaratibu ni ule ule jamaa, msiogope.
Uozo.
Msiogope.
Ushakumfumania kiposongo chako? Kafuma message ukakuta anaongea na mwanamke.
Mimi unajua mimi ni Concord. Mimi ukisikia Ngurunda ndo mimi, ukisikia Concord ndo mimi. Ngurunda kwetu kule ni mtu ambaye ameshindikana katika mapenzi. Mimi sishauriki. Mimi sifanyi chochote. Alafu mimi si nikikitaka kitu siwezi nikakivunja kwa urahisi rahisi. Eti nikute message ya Dina Marios ipo kwa kiposongo wangu ndo nianze tu. Kwanza ndo nazidi kutia mahaba ili hata message ile mpoteze.
Ndio.
Imchanganye. Sasa kuna watu ukiona message tu pale wamecharuka. Sio mimi, mimi sivunji ndoa yangu kama nakutaka.
Ndio maana uko soft.
Kama nakutaka sivunji.
Yaani kama ana miaka 18.
Alafu siuruhusu moyo wangu mimi katika mapenzi yangu. Yaani kila wakati niangalike lo papa, papa, papa. Hakuna kitu kama hicho. Kwanza nikiona nimeenda sehemu kuna mtu mzuri amenizidi, ndo naanza kunyosha miguu kwa baby. Naanza kumshikashika masikioni, mradi nampoteza hali ya hewa isiwepo. Maana kuna vimwali ukikaa nao wazuri kushinda wewe.
Network.
Kweli.
Kweli.
Wana mishepu na mwanamtu tu katazama huku, unajua tu hapa kuna kitu kimemfanya nywi kijana huyu. Ndio unanitazamisha huku unampa story ya mapenzi ya mahaba. Baby nikifika nyumbani kupiga, nitanipikia tu mchemsho wa kuku leo. Shughuli imeisha.
Kweli.
Usiyape nafasi mauzi ya mapenzi. Sio umeona message kidogo tu. Mimi naziona DM. Tena na wengine wasanii wenzangu nawaona kabisa.
Kuna mtu ambaye unamjua kabisa?
Wallahi wa bilahi wa taalai.
Eh?
Na kuna siku nitamlipua. Mimi ngumi naziweza. Ile ngumi nimepost amenipiga mume wangu. Sijaribu wewe mama Tariki waje ukaja mimi ukanikadamba. Show yake utaiona baba. Napigaga vichwa hivi vyangu vitatu tu.
Ah, sasa kule ngumi ya mahaba.
Hivi sio vingi, mimi vitatu tu. Ile nimeshindwa kupigana yale ni mahaba tuladadi. Huwezi kukiana
Ndio.
Hebu rudia tena mahaba tuladadi.
tuladadi. Huwezi kukiana ngumi na mume wako afu baadaye usiku mambo katika something umesisimuka, nani anakuhutubia?
Nai.
Kwa alivyotoka pale alikubembeleza mwenyewe.
Sana na ile na yakapita vizuri. Asubuhi vizuri tu. Lakini bado tu kwa sababu nilikuwa nimevimba. Kwa hiyo lazima basi nikikaa unaona. Unaona. Mtu mzima akideka na jamani, lakini ndio hivyo hivyo tu.
Hapo sitaki usemi sitaki, unasema tati.
Unasema tatu.
Tano hiyo baby yenyewe ndio.
Titi, mimi niache.
Uoto!
Odo, mama kiposongo.
Awe. Shemeji yetu huyo mpya kashawahi kujaribu kukupiga.
Mpya saizi miaka 3 yeye ameshakubu. Sasa hivi kila kitu anakijua tu, everything nobody.
Oh. Sawa. Alishawahi kukupiga huko nyuma au ndo mara yake ya kwanza?
Kunifunda ndo kwanza ile mara ya kwanza. Ndio maana nimependa.
Ah.
Nika share na wananchi.
Hataki mazoea.
Hataki mazoea. Yaani wajue kwamba ana mwanamke ambaye wewe unasema wa nini? Yeye anasema mimi hichi hapa siwezi kukiachia. Sio, umeelewa vizuri?
Kweli. Kweli.
Kumlilia mtu wivu mke wake sio jambo baya. Mimi sijawahi kuliliwa wivu wa namna ile. Eti amekuja kijana akanigusa tu nikapigika. Nimeenjoy nyinyi.
Kweli.
Nimeenjoy. Sana. Nimeenjoy.
Nasema waja wana maneno, binadamu ndio sie sie, unajua
Ndio wale wale.
Wale wale.
Waja waje kuongelea Tabu nawe kama alichokisema mama hapa. Alafu ukaambie jaribuni na nyie. Ushai kuambia?
Yaani kama alichokisema mama kitu gani?
Yaani kuna ile kwamba watu wanazungumza kuongelea mambo ya mtoto mdogo, umri umeenda, jamii na kuchukuliaje?
Umri.
Alafu sio, unajua nikwambie kitu. Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima. Najua sheria ya nchi ipoje. Mimi ningekuwa mtoto mdogo sasa hivi station wameshaniita, yani police station ndio station huko.
Ndio.
Nishaletewa barua pale RB.
Ndio.
Tabu unaua. Mbona hajakuja afande yote sijamuona. Sijamuona afande Mula wala afande Yohava. Umeelewa vizuri? Maisha anafanya yanaendelea. Yule sio mtoto mdogo. Yule mkubwa alishai kuoa, ana mtoto. Umeona? Kwa na mimi sijawahi kuingia katika mahusiano viposongo ambayo ni mdogo hayupo. Amezidi zidi sana.
23, 22.
Mbona unapunguza? Basi, hebu tuache.
Ana miaka mingapi? Sasa hivi ana miaka mingapi?
32.
Wewe una miaka mingapi?
51.
32 kwa 51.
Kwa hiyo hapo tulichogundua Tabu miaka 32, unajua sio kijana mdogo, ni mtu mzima.
Inongo nini?
Wewe unapenda vipotabo.
Nimekuambia kijijini huko miaka 32 sasa hivi ana wake wanne, ana watoto 12. Umeelewa vizuri? Mimi sipendi watu wana mitumbo.
Eh?
Kafano kama kipindi cha nyuma nimetoka tumbo na mwenye mkuja Dar es Salaam damu mwenye tumbo hilo, shepo haijulikani. Nimekaa mama ngaa, nikachoka tena na babu na ngaa.
Eh?
Angekuwa na miaka 32 mkasema nzee, kumbe inawezekana kijana tu. Yule mifupa yake ni migumu, lakini ni mtu mzima. Na mimi sipendi watu vibonge, mimi napenda Vipo Tabu.
Potabu.
Kama mwenyewe ulivyokuwa sasa hivi.
Ake nishika nishikike. Hata ukiwa mnene jamani nakucholea hii mbwinu. Tafuta kembamba sio tumbo hii mkilala wote.
Uhondo.
Na mlivyokuambia mpaka lipstick zimewatoka leo.
Tabu. Maana sasa hivi naona umepungua, umekaa vizuri, kisura mama kipo nyololo.
Sasa hivi nikuja nikukatishe. Sasa hivi natongozwa mpaka na wazungu.
Eh?
Mimi peji yangu nilikuwa siyo kutongozwa mzungu. Eti star wote. Sio alikuwa naona mnene niko pwi. Kana mngigi. Hiki kitu gani hiki eh?
Sasa mimi nataka kujua ulijipunguza au ndo mapenzi mama yako nganja nganja? Watu wanasema mapenzi yako lele lele ya shemeji ndo amekufanya hivyo.
Posongo.
Mimi kwanza na diet. Simeona tangia nimekuja mmenipa maembe pale nimekataa.
Ndio.
Mmenipa kuku nimekataa.
Ndio.
Mmenipa sausage nimekataa.
Uhondo.
Na vile vile na enjoy na mapenzi yangu. Mimi ndani mume wangu kama rafiki yangu.
We.
Tunacheka, tunacheza karata, tunapiga story, tunaambiana, tunasengenya sisi.
Wewe.
Mateta.
Wewe wapenzi lazima tunapiga umbea.
Umbea.
Na umbea tunaambia siri yetu, hata tukiachana hakuna kusema. Kwa kile kitu ambacho ndo mimi kina yani hivyo diet na mazoezi kidogo nini.
Una
Alafu pili, ngoja niwaambie kitu. Kupungua saa nyingine sio diet, sio mazoezi, sio kitu gani. Nafsi tu ukisema sasa hivi nimeamua tu mwili wangu ukae vizuri, nipunguze punguze kama bosi wenu anavyokula Dina Marios.
Haki ya Mungu.
Unagusa pale pale
Pale pale
Anakula. Kwa hiyo akisema sasa hivi mimi nataka tu nijipunguze, anapunguza zile mishikaki mishikaki.
kujipunguza.
Unamwona kabisa kwenye kuna akienda sehemu kujipumzisha nafsi yake.
kwenye Insta yake.
Nafsi imepumzika alipokaa hapo. Sehemu nzuri unakuta na mishikaki 6, bosi wenu imekaa mama ngaa, atapungua. Mpeni salamu,
Apungui.
Tutampa
mpeni salamu.
Salamu zitamfikia.
salamu. Haya, tukimwona tutampa salamu.
Tutawaambia.
Kwa hiyo mimi kupungua kwangu ni mapenzi na enjoy na mpenzi wangu na amani ya moyo, siweki vitu moyoni. Hata kama nitaona message mume wangu ya kuniumiza na kuna muda nisimwambie. Yaani nikajifanya sijaona. Hii hata kuonaona na kuanza kuuliza uliza inaleta mauzi ndani ya moyo na inafanya hata uzeeke.
Kuna
Yaani ukiona kitu tu umeuliza, ngozi inakupoa utafungia pini.
umeona kazi hiyo.
Kaza.
Kuna ujumbe uliwahi kumpa mama mmoja hivi.
Nimesikia.
Sasa hivi ametrend sana. Kuna ujumbe ulimpa.
Mama.
Ulimwambia mama ulimpa ushauri. Mama Misamba. Kuna ushauri uliwahi kumpa mama Misamba.
Yule mwali ambaye amewekewa meno juzi.
Sasa ndio.
Mimi sikuongea kwa ubaya. Unajua nikwambie kitu. Leo watu wanasema Tabu umejipunguza umekuwa mzuri nini. Hivi mimi ningejiacha vile, hata uzeeni kuna mtu angenisalimia.
Hakuna.
Hayupo. Kwa hiyo kuna akiba ya uzeeni lazima tuiweke.
Tuiweke.
Tuweke.
Mimi hata mimi mnaniona Tabu mama vipo songo nini, lakini mkiangalia tangia nimefika Dar es Salaam da mnaowajua ni watatu.
Ndio.
Lakini kuna watu wana 23.
Kweli. Kweli.
Amwajui hao. Mimi ni watatu tu. Napata lawama, napata fezea, napata matusi, family life. Ndio maisha yangu niliochagua. Lakini kuna watu wana 23. Sasa kuna akiba ya uzeeni. Umeona leo nina kijana 32, mimi na miaka 51 na enjoy. Na yeye ana enjoy.
Ndio.
Mpaka wivu ngumi mama ngaa, siku enjoy huko. Nimeweka akiba.
Umeweka akiba.
Nimeweka akiba ya mapenzi. Yaani kwamba najua nimekaa naye kama pisikali mtoto 2000, kumbe miaka 51. Sasa yule anapopiga misamba misamba, kuna muda kuna kuumwa uzeeni, wallahi atavaa pampers. Atavaa pampers. Misamba inatanua mishipa fulani.
Mishipa.
Alafu hata kwenye makalia kuna mishipa fulani. Ile mishipa ikivunjika hakuna mkopa wa kuweka makalia. Haupo. Kwa hiyo anapojitupa manga, na nikamshauri Alice is a wise Kiingereza, atafute kigodoro kwa sababu nyuma kule nursing problem yule.
Hamna kitu.
Hana kitu. Hana nyama nyuma.
Ndio.
Atafute kigodoro anapojitupa hapa.
Kwa pale.
Maana yule apigi msamba. Ila anavyojiangusha vile vile inazidi kusogea. Inazidi kusogea. Hamad uzee umemkuta na sasa hivi mashallah Mwenyezi Mungu amejalia nyota yake imefika. Umeona? Wanamuita huku na huku, watamtumia mwisho wa siku watamwacha. Tunaona wangapi?
Kweli.
Sanaa bongo iko hivi, unatumiwa alafu baadaye mtu anakuacha kwa chuki zake tu. Umeelewa vizuri? Sasa usipojitengeneza sasa hivi, msamba mmoja 10,000, kwa nini asipige msamba mmoja 50,000? Akapewa akaambiwa misamba mitano.
Imembrandi.
Akapata hela kama 250,000, hawezi kujilipia kodi ya nyumba mpaka muombe mtu, jamani nataka kodi na kodi. Lakini vile vile style ile kuja nayo mimi naiogopa, mswalie Mtume.
Allahumma salli sallim.
Atafute style nyingine, sawa? Mimi nitoka huko kijijini nimekuja na kimakonde changu nene nachekesha. Style yangu ilikuwa simple like that. Na mpaka leo mmeniona niko katika nani yangu, piki yangu.
Ulikuwa utumii nguvu.
Niko katikati, sijashuka, yani nipo katikati. Nikifanya vitu vinaenda. Kwa sababu style niliyochagua ni style ambayo hata mtu inamfurahisha. Lakini yule kujirusha mama pwa, aya, ana shughuli 60.
Kimo cha mbuzi.
Yaani ndo amekodiwa shughuli 60 akapiga misamba.
Na anakodiwa sasa hivi kila siku.
Anakodiwa.
Yule si tunamkuta Muhimbili. Mama Shea, sikiliza Mama Shea kuna shughuli.
Mama yangu we.
Aumwa nyonga. Si umeelewa vizuri? Na anakodiwa sasa hivi kila siku anakodiwa.
Na mtu mmoja anamkodi misamba 20.
Kwa hiyo mimi namwambia kuna baadaye uzeeni.
Tabu, sasa hapo ni wa kulaumiwa mama Shea au wale wanaokuja kumkodi, wamuonee huruma.
Yeye mwenyewe kwanza anasema ajionee huruma. Alishasema kwamba misamba yake hata akienda shuleni anapiga. Bwana akimuuzi anaenda nyuma anapiga msamba. Umeelewa vizuri? Yaani ndo alivyosema. Kwa hiyo mwenyewe kile kitu anaona kama ni kizuri, lakini mimi naona huruma. Na nilisema watu wakasema oh, sijui wivu, sijui nini nini. Akaja akaongea mwenyewe, anamwambia mtu anamkodi, anamuita na 10,000. Nikwambia sio 10,000. Mimi sasa hivi msamba sipigi 10,000. Napiga msamba na Nandi alinipa 50,000. Mimi msamba inaniuma. Nikamwambia mmeona?
Sasa kashajua.
Ameshajua thamani yake.
Na usikute hapo hata alipokaa hapo anaumia nyonga. Hapo alipokaa hapo wanamuita pale, na ndio maana kuna muda anatumia muda mwingi kushika dela anazunguka.
Kujikaza tu. Anajitupa puu.
Anaogopa sasa hivi.
Na tupigane mimi anazunguka tu, akijitupa mara mbili mara tatu shughuli imeisha. Sasa hivi kazi ishakuwa ngumu. Ile kazi haiache, tafuta kingine.
Lakini kwa sababu umetangulia kwenye sanaa akakusikia.
Kakusikia.
Lakini kwani Tabu anaweza akamkabili ana kwa ana kuliko kuongea hivi?
Naweza kumtafuta nikakaa naye na nikamwambia. Unajua nikwambie kitu, tusio tunafanya tu kitu kwamba huyu afanye tu, huyu afanye. Kuna vitu vingine lazima sisi wenyewe wasanii tuwe tunamizana.
Tunaoneana huruma.
Na ndio maana mimi huwa kupitia wasanii kama nawatania, lakini nawaambia.
Ndio.
Na sio hiyo tu, nilitoa hata juzi moja ya kumuongelea Ibra na Angel.
Na mimi nilikuwa nakuja huko huko.
Ibra alikuja alinijibu, lakini mimi sikumjibu. Alikuwa anataka labda attention, lakini mimi nimwambie vizuri kwamba kuna watu wanashawishi. Toka kwa Dina Marios, toka, toka na kulipa nini? Anaenda kuchokonoa na kuchokonoa, anataka useme. Ukishatoka pale anakupa support, maambia watu watafanya kaa pembeni. Yeye anarudi kwa Dina.
Tunayaona.
We tena huku
Yameisha.
Ushapoteza, ushapoteza.
sharibu ushapotea.
Kama ulikuwa unapiga show 5,000 sasa hivi unashuka 3,000, 2,000, elfu ngapi, elfu ngapi. Kwa hiyo lazima tuwe na akili. Unapobebwa bebeka.
Bebeka.
Alafu tukubali wasanii. Hakuna mtu alikuja akatoka hivi hivi, kuna mtu nyuma.
Kweli.
Kweli.
Lazima mtu kamshika
Ili umjue Tabu, kuna mtu
Kweli ushikwe
mkono.
alikuwepo nikamjua Tabu.
mkono.
Ili umjue nani Ibra alikuwepo Harmonize. Ili umjue Harmonize alikuwepo Diamond.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo lazima tukubali. Haijalishi huyu nilifanya naye kazi nikamlipa tukamalizana, lakini tulikujua kupitia Diamond.
Kweli. Kweli.
Tuache. Kuna makabila watu watashindwa kusaidiwa. Kuna makabila, yani kuna makabila mtu unaweza usimsaidie kutokana na tabia na kuongea sana.
Narudi vijijini.
Unachokiongea ukijui. Eti mimi kwa sababu tu star. Hapana, kuna mipaka, kuna vitu unatakiwa uviongee.
Kwa maana hiyo sasa hivi una malezi ya mume na una sanaa na kitu gani kingine unafanya labda?
Mimi sasa hivi naimba na mume wangu, ninafanya kazi
Tunapozungumzia mume ina maana mmekamilisha kabisa ndoa?
Mmeoana?
mimi si nienda kujitambulisha mwenyewe kijijini.
Mmeoana?
Mimi sitaki mambo mengi.
Ndoa
Ndoa imepita.
Ndoa imepita.
imepita, sio
Kijijini ndio tumefunga, nilienda mwenyewe kujitambulisha.
ya kimila.
Ya mila.
Ya kimila.
Kwa sababu tujue.
Bado ile ingine nzuri nzuri ya Dina alete milioni 6, milioni 7 hivi.
Kwa hiyo mmefunga ndoa ya kimila.
Ile ya kimila.
Ya kimila tayari. Nilienda kujitambulisha mwenyewe, niona kuchelewa.
Na Watanzania unajua wanataka vitu kwa ushahidi.
Ndio.
Hiyo ya kimila hakuna aloiona. Kwa maana hiyo watu wanajua.
Hatujaona hata ukivaa kanga.
Lakini nayo niliposti vile vile, niliposti ya kimila na ilienda vizuri. Watu wakaona
Oh.
Inabidi uiposti tena tuione.
nimejipeleka, nikamwambia mmoja kujitambulisha.
Kweli.
Haina shida, nitaipandisha tena.
Na lakini huyu wa sasa hivi sio maarufu kama yule wa mwanzo.
Kwanza aimbe muziki. Yaani kwa kifupi sana haiwezi. Ila kwa sababu yuko na mwanamke, yani tunategemeana. Si mnaona hata wanamuziki anamchukua huyo kama huyo comedy, mimi mume wake muziki anafanya naye comedy, ni ndio tulivyo sasa hivi. Yaani sasa hivi tumevuka kule kwamba mchukue Mama Tariki msaidie.
Ndio.
Tunakataa leo unamsaidia baadaye kwa hiyo uliokuwa naye ndani humo, kama una mtoto unamfundisha huyo huyo, imradi tu usiharibu sheria ya nchi.
Ana. Ndio.
Content iwe nzuri na iende vizuri. Isimkwaze mtu, asivunjike mtu. Una mume unafanya naye. Kwa hiyo na mimi sio msanii, ila namwambia fanya hiki. Ila ninachokifanya mimi ndo ninachekesha, yeye anabaki yuko kama ana support.
Na ulimtoa hapa hapa, ulimtoa kijijini huko?
Umeweza.
Mimi vijana hao mbona wapo wengi jamani? Wako wengi sana, vijana wako wengi.
Aha.
Vijana wako wengi, ila na mimi uoga mimi namwambiaga. Mimi msione hivi, mimi natongozwa sana.
Mm.
Eh?
Mimi natongozwa, yani natongozwa na watu wengi na mpaka wengine wananitongoza wanaume na wao ndio wananitongoza.
Ndio.
Tuhamishie hiyo nyota maana mimi na mwaka wa 3.
Ila sasa kitu ambacho Tabu Mtingita watu wanataka wakijue, mimi sio mtu mtembeaji.
Mm.
Nadhani hata kwenye mashughuli ya mnyoni.
Mm.
Lakini mtu akimwona Tabu sasa, Tabu anachacharuka Tabu. Mimi nacharuka nyumbani kwangu. Si mnaniona nachoma nyumbani kwangu, nacheza nyumbani kwangu.
Mm.
Ukiniona nimetoka nina kazi. Kama sina kazi hata wiki mbili sitoki.
Mm.
Ndio nilivyo mimi.
Ndio superstar anavyotakiwa.
Pasta.
Sio, umeelewa vizuri?
Mm.
Yaani sitoki tu bila sababu yule yule sitoki.
Mm.
Sio, umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naweza nikasema nafanya vitu vyangu mimi kwanza afu wewe baadaye.
Mm.
Hivi.
Una mashoga, marafiki?
Mimi sina shoga, sina mimi mashoga zangu umeona watoto wa kiume. Kama umenifuatilia sana, mimi sina nani, yaani wale wa kike wanakuja na shuti nao wanaondoka.
Mm. Mm.
Naogopa.
Kuna kitu gani labda?
Alisema, alifanya, alipokaa, alipakua.
Alifanya.
Mm.
Mimi siruhusu.
Oh.
Mm.
Ndio maana mwanzo nimwambie ni si ya.
Lazima kutoka kuna kitu kilikubamiza.
Viliwahi
Ya,
Hebu tupenge
kukutokea?
lazima.
kidogo.
Lazima.
Sisi wa Mbeya.
Vitu vipo. Vitu vipo.
Walikutenda.
Kutendeka mjini hapa kuna mtu hajatendeka.
Kweli.
Mjini kutendeka jambo la kawaida. Na ukilibeba kichwani linakubeba ndio unazeeka, ngozi inakukua inafungia pengo.
Inaning'inia.
Huyo shoga alikutenda, hebu tupe alikufanya nini tujue. Tujifunze na sisi hapa.
Huyo shoga alinitenda mimi. Mimi natendwa kwenye nani tu chuki ya maendeleo.
Mm.
Unajua kuna watu sio lazima tusimulie tuna hiki tuna hiki. Kuna watu sio lazima tusimulie kwamba nakula nyama.
Kweli.
Kuna mtu akila nyama lazima atasema nakula na hela na hela na gari na gari. Kuna watu hatuna maisha ya gari yani, lakini tunaishi vizuri tu.
Mm. Mm.
Tunalala, tunaamka, tunaenda hospitali na familia, maisha yanaenda. Yaani unakuta shoga, yani ile chuki unakaa naye kabisa, umeona hii dela nimevaa.
Mm. Mm.
Kesho unaweza usinikute nalo. Naweza nikamwona tu mtu nikampenda katika timu yangu anaonifanyia kazi.
Mm. Ukampa.
Chukua. Sasa katika mashoga mimi na kawaida na nyota ya kugombaniwa na mashoga.
Mm.
Ah, kwa kama kisia.
Oh.
Nyinyi si unaona watatu?
Oh.
Mimi si ndo Tabu sasa.
Eh.
Nimempa damu kubwa hapa.
Mm.
Ichukua vaa Mama Talik sasa ukitoka.
Anajaza kifua.
Mm.
Umemchukua katikati ya ndugu yangu, umeenda naye sehemu, amekuona tu umekaa mmekunywa hata soda.
Mm.
Kimpigia simu inaita, kumtumia message ajibu.
Mm.
Lakini mimi uzuri wa mimi naitaga wote kaini hapa. Kwa nini mnanigombania?
Mm.
Na nigombaniaje mimi?
Mnanigombania nini ya?
Niaje? Na mishoga yenu.
Na katika kugombana mtu lazima kuna neno lazima analiongea. Kwa nini anamtaka yule?
Kweli kweli.
Anamtaka yule, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya vile. Sasa mimi hiyo siruhusu.
Mm.
Ndio maana nakwambia mashoga wana tabia hiyo. Ukimwona mtu amempa kitu ndio yeye amelizika naye kwa wakati huo. Wewe kwa wakati mwingine
Kweli.
Utapata tu.
utafika.
Utapata wakati wako utafika.
Lakini sio muda huo huo kwamba mtu apewe apewe apewe, hamna kitu kama hicho.
Kweli.
Unakuta mtu unamuta kwenye kazi amefura.
Mm.
Na kazi inahitaji muda.
Saa nyingine unapika dagaa nakwambia mimi na asili na allergy na allergy. Mpaka nimnunulie dawa, unaenda ununua mpaka duka la madawa, unanunua dawa meza basi hiyo allergy itoke ule dagaa bado kuntu kuntu.
Ndio.
Unafanya kazi haiendi. Kazi yoyote lazima uchangamke.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Umeelewa? Na sauti katika kazi zetu inatoka tumboni.
Kweli.
Kweli.
Kuna jambo nalifanya nje ya sanaa labda, biashara.
Mimi na ba Mtwara lakini
We. Huyu sasa atafuta udugu wako, kenda Mtwara nenda nani?
Oh.
mimi na ba.
Sasa huko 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 anaisimamia nani?
Wapo watu jamani, sasa hivi mambo si kidijitali tu.
Kampuni kubwa.
Kule sasa hivi hakuna media yote ya kuonekana mimi. Si hapa nimekuja naonekana kwenye uondo.
Ni kweli.
Nikikaa kule naniona nani jamani?
Na kweli.
Kwa hiyo kule naendaga kuchungulia na kurudi. Hapa kwa Dina Marios najitapa, najua nimefika mbali, watu wananiona wanasema huyu ndio Tabu Mtingita.
Ni kweli. Kabisa.
Mambo kwa ushahidi. Mambo lelo.
Tabu yupo. Bado yupo.
Yani nipo sana. Yani wasitegemee nipo na kuroga na roga vile vile.
Mm. Eh?
Mambo yale yale.
Au basi, au basi.
Amganzila.
Au basi. Basi.
Basi.
Mm. Ganga wako
Kikubwa
Yamepita,
mtamu.
unapanga kumbe.
yamepita.
Mganga wako kamuongeze hela.
Basi yao akianza.
Eh. Labda Tabu una familia, watoto?
Ana piskani moja na ipostiki jamani, si mnaionaga ile? Afu ni mwanasheria na mtoto mmoja.
Eh.
Mwanasheria.
Mmoja tu.
Ya.
Mm. Labda una
Jamani, Tabu ana mtoto mwanasheria.
Mwanasheria.
Wao mkija mjipange.
Kwa hiyo hata mambo yake atasimamia mtoto wake mwanasheria.
Eh?
Wala sitaki, atanifunga yule.
Sasa
Atanifunga, sitaki asimamie.
huyu uliokuwa naye huna mpango wote labda kumpa zawadi ya mtoto?
Ndo ninahangaika, niko katika kupilikita.
Eh?
Sijui maisha maumri si umeenda. Ila tutajua tu hapo hapo. Mambo yapo, hata kupandikiza yapo sasa hivi
Una mtoto?
Ni
Yapo sasa hivi mambo
tunakaaje?
hela tu.
yameenda.
Yaani mimi nashangaa kuna watu mpaka leo tena hawataki watu. Najiita unaongea nini? Nenda kapandikize, chukua mtoto wako kanae ndani.
Ndi kweli.
Hivi vitu vinawezekana kama umepilikita mama ngaa. Mimi kila staili ninaenda bado mwezi ukifika yule yule. Mimi hivi hapa natafuta alternative. Naitaka ile mbegu. Mbegu si unajua Kiarabu ile.
Ni Mwarabu eh?
Yule babu yake sasa alitokea South Africa akapitia Tandahimba.
Jamani, hebu mpepee kidogo.
Ojo!
Mpepe kidogo, mpepe kidogo.
Akapitia.
Akapita Tandahimba akapata demu, babu yake akafanya lia. Ya muone kwanza pua ndefu.
Msomali
We.
Ana rangi.
Somali.
Basi watu wananitakaje?
Kisomali.
Wananitaka hatari. Anogi nazi bwana yule ninavyokuambia watu wananitaka. Na mimi ninawaangalia.
Eh?
Na kuna si
Wamemuona na Tabu sasa.
Sasa hivi umeweza kumfungia ndani.
mume wangu aje kwa nkuta mmataliki.
Uhondo!
Nimejua mimi nikija huku Dadina na watoto wazuri nawajua. Nikamwambia baba kaa. Sitaki nikirudi mimi nipate nimeungulika kukulika, nitarudi mume wangu. Nikamwandalia kuku zake, nikamwandalia chakula chake na kinywaji nikamwekea.
Kwa umemfungia cha nje tena.
Hapana, akitaka kutoka nje anapata hewa nini, imradi tu asije kuchukua hazila hii. Tunajifunza kutokana na
Na makosa.
Tabu, unajua ni mzazi mama, una fiskali.
ya.
Je, akija kuwa na viposongo kama wewe huko baadaye ni sawa?
Kwanza niwapeni siri ya mtoto wangu. Mimi ni mkali, msinione hivi.
Ah, mapenzi moyo ukipenda.
Ngoja naomba nisikilize, mimi ni mkali. Hivi jiulizeni, watoto wangapi hapa sasa hivi wanaitwa mabibi sasa hivi? Yaani umri wangu mimi sasa hivi wanaitwa mabibi mabibi.
Kweli.
Uone kama mimi nina mtoto ambaye nyinyi mnavyonifikiria tofauti, wakati mimi nakaa naye chini, mama zungumza na mwanao, mimi nazungumza na mwanangu. Na ninamwambia soma, utakuja kumpata mwanamume unemtaka wewe. Sasa hivi ndio namwambia soma, sasa hivi hakuna mwanamume hapa atakapotaka yeye kupenda.
Moyo sasa ndio ushapenda.
Kwa mfano kama sasa hivi mimi Ruksa mwanangu ameshakuwa, amesoma, amepata kazi, Ruksa, lakini nilimwandaa
Hujanijibu swali bwana, mimi nataka.
Umezunguka.
Umezunguka, akitokea na yeye amemaliza shule na kazi yake, katokea gentleman kiposongo, umri uko chini, ruksa kuchukuliwa.
asifike miaka 17, yuko 18.
Mbona mtoto wa mwenzio unaye?
Kwani amefika miaka mingapi huyo?
Oh, 32.
32.
32.
32.
Ah, wazee
32.
32 mama Tariki, mbona unanifanya hivyo?
amzidi. Sawa.
Unataka mwanangu amchukue bwana wa miaka 17? Ah, nipishe wewe.
Kupika nguruwe kwa binadamu mchungu.
Kwa binadamu mchungu.
Akimleta kwanza naomba cheti cha mama yake, ananiletea baba mkwe,
32.
Wewe umeombwa cheti?
nakiona nalizika.
Wewe uliombwa cheti Tabu?
Juu kwa juu. Juu kwa juu.
Kila mla cha mwenzie.
Chake pia uliwa.
Chake pia uliwa. Dada kwa kutulia, subiri mambo yanakuja.
Potelea mbali. Tutapambana nayo.
Mtwara wanasifika sana kwa korosho.
Kwa hiyo naona unaongea kama mimi Mtwara.
Kuna Uhondo!
Sasa huyu angemchukua.
Walai mimi naharibu watu. Yaani mimi naharibu watu.
Hatari, haki ya Mungu natuharibu.
Mtwara, umemsikia Mtwara?
Yaani mimi naharibu watu nikiwepo sehemu.
Yaani hapa hapo ushageuza.
Hapa hapa tayari chanigeuza.
Mtwara.
Haya twende Mtwara.
Mtwara huko watu sasa hivi wanavuna korosho.
Mtwara huko. Ndio.
Sasa tunataka tujue upande wako wewe, kule kwenu umezaliwa, je, una mashamba ya korosho?
Ya ulisi.
Unayo? Na hiyo biashara?
Ya uli ipo. Biashara kwangu ila mashamba ya ulisi ya miogo, ya mikorosho nini. Mzee, mi babangu mimi ni kwa familia mtoto mboga saba nyie.
Eh?
Sio shida zangu. Ndio nimekuja hapa Dina niambia kula kuku nimekataa. Sio shida zangu.
Ndio, sausage umekataa.
Kapo.
Yaani sausage nimekataa. Vipo kwenye friji. Yaani mimi nimeshavizoea mpaka sasa hivi.
Eh.
Kwa hiyo mzee alikuwa afisa ardhi, mama alikuwa mwalimu.
Ah, kweli.
Nimemsikia huyu anasema dhahabu hujatoboa tundu. Mamangu alikuwa na matundu 66,850 na 67 kote dhahabu.
Eh?
Si mnanielewa?
Ndio wale matajiri wa nani?
Huyu akiitwa Mrs. Mtingita. Sura ndio hiyo unaiona hapa. Akiongea kama unavyomuona hapa Tabu anavyoongea. Alikuwa mwalimu fulani, meno dhahabu tupu. So mimi navaa mabati sasa hivi.
Ah.
Si umeelewa? Kwa hiyo mzee alikuwa na vitu vingi, Masasi tuna guest vie, tuna nyumba,
Kwa hiyo una kitega uchumi.
Mko vizuri.
unaona? Kwa hiyo vitu kama lakini vya urithi. Lakini mimi sijawahi kuvipiga, kuviweka sana manani. Mzee amekufa, mama amefariki. Lakini nimekaa navyo mbali kabisa. Lakini japo ni mtoto wa familia, natafuta vya kwangu.
Yeah.
Nikija
Sawa, na kweli.
Nimekuelewa.
hapa, kwa mfano nimekuja hapa Dadina ananiambia na kiwanja naweza kunikatia nusu, nikasema family life.
Ndio.
Mpeni taarifa.
Akupe minazi miwili.
Minazi miwili.
Minazi miwili, maua yale ya kopo nikapande nyumbani sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Sikuwa mtoto ambaye kwamba na maisha fulani magumu, mimi ni kawaida sana.
Sawa.
Kwenye familia yenu watoto mpo ngapi?
Wanne, wavulana wawili, wasichana wawili, lakini mmoja nimempoteza, kwa hiyo tumebaki watatu, wanawake wawili, mwanamume mmoja.
Kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Aina mako.
Ambao kwa jicho la kawaida kutafsiri inakuwa ni ngumu sana. Kuna vitu vingi vinapita katika dunia yetu sasa hivi. Wewe ni kitu gani ambacho kwa upande wa sisi wanawake wenzio, aidha awe mama, mtu mzima, umri wa kati, wasichana, kuna kitu gani ambacho wewe unaona hakiendi sawa kikupendeza?
Mazoea. Mazoea. Unajua kuna kitu nataka nikiongelea hapa. Tunavyokuwa tunaishi na hao wapenzi wetu, tunakuwa na ndugu, jamaa na marafiki. Si umeelewa vizuri? Kuna muda unasema kabisa, unajua kuwa na mtu rafiki yako sio dhambi. Hata kumwambia siri yako ya ndani sio dhambi. Je, yule unayemwambia yeye hana kaba?
Kifua nacho.
Si unaelewa vizuri? Wazee wa zamani walikuwa wanaishi, mwanamume anaumwa, yuko hospitali, anamwambia shoga yake, tangulia kakae na mume wangu huko. Umeelewa eh? Mimi napika uji nakuja. Lakini sasa hivi mruhusu shoga na odi zetu sasa hivi zipo zina IC ma private, ndio unakuta tayari anampapasa, anamfanyia massage kama yuko saluni.
Butu yake.
Hebu ipige ile subutu yako hapo.
Asubutu we. Unaingia hapo unakuta mtu yuko kwenye kichwa. Huku ndo kwenye ugonjwa au ndo umemwambia aje kuangalia tu kwamba akikohoa amwite nesi aje kumshughulikia. Yuko yeye baba kifuani hayupo, sikioni hayupo, kama anamfanyia massage. Mazoea.
Mazoea.
Umeelewa vizuri? Mimi juzi kuna issue nimeiona, nimekaa mwenyewe nimeiona mwenyewe. Mtu amekuja amekaa. Baba watu amekuja amekaa nyuma. Simjui ni nani. Akaja kumsalimia, wao ni shabiki. Baadaye akakaa, nikamnunulia kinywaji, anakunywa. Yule baba yuko nyuma. Nasikia anapiga simu. Mimi sijui sasa anampigia nani. Shoga. Shemeji ndo namuona sasa hivi anakaa hapa. Yaani nakaa tu hapa. Nimekutana na Tabu Mtingita na mkubali hatari. Nimemwona ndo anakaa hapa sasa hivi. Wewe uko wapi? Yule baba nyuma anasikia. Walai Mtume Muhammad swale Mtume. Alinyanyuka yule baba kaondoka, nikamuuliza.
Kwa maana kapigiwa mke wake sasa.
Anamwambia bwana kafika pale. Yaani nakaa tu na bwanako ndo anakaa pata kinywaji hajaagiza na unakuja. Haya. Kwa nini anakuja?
Hatari.
Alimwambia anakwenda pale mke wake au anataka kitu gani? Huu ndio uchonganishi.
Ndo mazoea hayo.
Ndio mashoga waliokopo sasa hivi. Sasa hivi shoga yako mume wako, shoga yako familia yako ulikuwa nayo ndani. Sijui umeelewa vizuri. Na sasa hivi ndio maana yale narudi kule. Tunaogopa hata kuwasupport watu.
Kweli.
Tabu ni support, unaonekana unalinga sasa hivi, unaonekana si umefanyaje. Na kuna mtu mwingine anaweza kusema sasa hivi hawezi kumsupport mtu kwa sababu hajiwezi. Kumbe sio hajiwezi, tunajifunza kutokana na vitu ambavyo vinatokea.
Kweli.
Baba wa watu labda alitaka kukaa pale kuongea na mtu na kazi. Baba wa watu labda hakutaka mke wake ajue kwa wapi.
Kweli.
Leo nampigia mke wake nyumbani.
Ili iweje?
Ili iweje? Nilimuuliza baada ya hapo, shoga yako amekupigia nini? Amenikatia simu. Nikamwambia wewe. Wewe.
Chonganishi.
Chonganishi, uuaji.
Kwa hiyo hichi kitu jamani, sasa hivi kuna mashoga mbuzi, sio mashoga. Mimi niwaambie ni kitu, mimi na shoga yangu mpaka leo nilimposti juzi. Wakati nakuja Bongo Dar es Salaam ya Dar, ndio kipaji kiko lele lele, Tabu Mtingita subutu, mambo yametindinganya, mambo yakafanya lia. Unajua kadri tunavyoenda watu hawajui. Kuna maisha yanabadilika. Wanakuja kina mama Shea wanatoka. Wanakuja kina mama wanatoka. Lakini sisi bado tuko
Pale
Pale pale.
pale pale.
pale.
Tunawaangalia na tunawapisha. Wakija tunawapisha na tunawasupport. Kwa mfano kama mimi kumposti mama Shea ni kumsupport. Japo namfundisha, lakini nimependa kile Watanzania wanakipenda.
Ila jina la Mama Shea limekaa mdomoni mwako.
Ehe, napenda yani ananiuzi misamba tu. Umeona?
Au kuna kawivu kidogo Tabu?
Mimi sio kweli, siwezi kumwekea hivi yule mtoto. Nampenda sana. Namfundisha tu kwamba hiki hazina ya baadaye. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi na shoga yangu siku moja zamani hapo kiposongo wangu samani kwa sababu nimefundwa.
Ukweli mpe ndugu yako.
Unaweza kuiona interview ukasema hey, imekuwaje tena? I'm sorry my kiposongo, mtalibani wangu, nakupenda uliko huko. Nilikuwa na bwana.
Be?
Mimi nilikuwa na bwana enzi hizo. Na wapeni story za ushoga sasa.
Mambo ni yapendayo haya.
Shoga.
Nilikuwa na bwana enzi hizo. Bwana na miela, bwana nitake nini kwa nini? Afu nakipigia mtoto wa tajiri, afu ndo mimi sitaki utajiri wa baba wala nani. Yaani naishi maisha yangu. Kigodoro nipo MC kuimba, mimi nimeanza kuimba zamani, bendi za zamani kina rangi ya chungwa huko sina makosa. Umeona hiyo? Hasira za nini we mama? Hatari hiyo. Kina rangi ya chungwa huko.
Ndio niko mpata mtu huko.
Eh.
Shoga yangu alikuwa Mwarabu, anang'aa popote hata kikagizana anaonekana. Mimi ndio mweusi kipindi kile ndo niko tii, sijui shawajeli, sijui lotion.
Mm.
Bwana akanipenda, hakumpenda Mwarabu.
Kakupenda wewe.
Lakini sisi tuko tuna tabia. Tunakaa tunaambizana, shoga mbuzi. Bwana wako akikutaka niambie, bwana wangu akikutaka niambie, tuwakomeshe.
Mm.
Ndio ushoga tulioishi sisi. Ndio maana nikwambia mimi na 51 na 51 ya kweli.
Ndio.
Mimi nimepitia mengi. Hapa chuma stili Japani hapa.
Ni kama kibiriti.
Chuma stili Japani kimepitia mimi vitu vingi, hakuna nisichokijua mimi.
Mm.
Nimeamua tu kutungamana. Si mnaelewa vizuri.
Mm.
Alafu mimi shule nilosoma nasoma Tunduru huko kwenye madini. Kwa hiyo wa China, wa Thailand na kila kitu mimi najua.
Mm.
Yaani kuna watoto wa mjini hapo wanasema wamefanya ufukusa, hawajafanya.
Hey!
Yaani hawajafanya.
Mm.
Hawajafanya. Wanamjua Tabu Mtingita.
Wanajaribu jaribu.
Hichi ninachokiongea.
Chuma cha Mjerumani. Ah, Tabu wewe.
Kulikuwa na headmaster mmoja wa shule anajua shule yangu. Umeona?
Mpaka kwa headmaster
Tabu huyo.
Shoga
Eh.
tukaenda na yule bwana sehemu kula kunywa kula, nikanyanyuka.
Mm.
Kunyanyuka yule bwana kamuona mwali anang'aa.
wa Kiarabu.
Mwarabu.
Anang'aa pua imeyokea. Na wale wana tabia moja, sio na nuru gani wale? Yaani wale wazuri tu automatic.
Automatically.
Mm.
Sio pua zile zinavyotangulia mbele. Waarabu.
Rangi ya mtume.
Na mapiko piko yale ni wanakaa kama Waislamu kumbe.
Mm.
Au basi. Unaona? Akamuomba namba. Na sisi kama kawaida yetu tuliopeana ushoga, akampa namba. Niko pale pale. Bwana kila nikiwa naongea naye mama ngaa jicho liko kwa yule mwali Mwarabu. Ndio maana unaambiwa hata kwenye bwana zenu msiende na wanawake wazuri.
Mm. Mm.
Zamani mnafundishwa ukimwona Mwajuma umeolewa usiende naye, baki naye peke yako.
Mm.
Nisindikize, nisindikize. Unaenda kumsindikiza yeye.
Mm.
Shoga sisi ushoga wetu ulikuwa wa maana, sio wa sasa hivi, wa watoto 2000.
Mm.
Bwana kamaliza naondoka basi tutawasiliana nini? Kumbe mwana katoka pale kama baa. Kaenda baa nyingine, kamtumia message.
Njoo hapa.
Njoo hapa hama hapo. Huyu akalale. Mweusi huyu akalale, huyu mweusi.
Hisia ndo unaambiwa wewe sasa.
Lakini hujui sasa.
Mm.
Hujui ndo shoga naona message sasa shoga sana kila kitu.
Shoga anakuonyesha.
Mm.
Anakuonyesha.
Nakwambia ni naye mpaka kesho. Kama mliona nishaenda kuzika kwenye msiba mdada mmoja Kiarabu nilimposti.
Huo undugu, huo ndo undugu
Alifiwa na mama yake.
Huyo alikuwa ndugu yako.
sasa.
Mm.
Ehe, tupe maneno.
Mimi nashangaa Dar es Salaam kuna ushoga, unafiki.
Shoga mboga.
Ikawaje sasa?
Basi akanionyesha, ananiambia ondoka, huyo mwacha aende akalale. Mimi mweusi mimi nikalala. Shenzi sana yule baba. Basi shoga ananiambia bibi soma message. Nasoma, anamwambia njoo sehemu fulani. Tabu akalale. Ndio mimi mweusi. Akusema mweusi, mweusi najiita mimi tayari nishanyata. Mtu nimekana rangi ya mtume pale mimi nitaonekana kanga yeye.
Eh. Mm.
Niliinama hivi.
Roho ina
Niliumia. Na mchozi ulinitoka.
Mm.
Shoga yangu kaniambia sasa sikiliza. Twende wote.
safi.
Tukamalize kazi.
Tukaimalize show.
Ila nitaanza kuingia mimi afu baadaye itokee.
Mm.
Safi.
Watu hao safiri. Kaingia yeye kakaa, nikamwambia tena agiza kinywaji. Yaani ukishapiga nani zako zile za kutosha, ukiwa umeshachangamka ndo unitumie message ndo nije mimi ili nitia sala vizuri.
Mm.
Kaingia shoga mbuzi, kapiga vitu vyake, kapiga mbuzi, kapiga nini, kapiga mama nganga. Nimeshiba, nikamwambia nakuja. Kaingia pale nikakuta, nikavuta kiti nikakaa. Baba wa watu alikuwa na bonge la mtumbo yule pale, yule mbaba kama yupo katikati katikati kati nipo stali nitafuta, nikamwambia toka hapa, mimi si mweusi wewe, usinijue mimi.
Mm.
Mtu anaweza kuniona nimenona saa hizi.
Ehe.
Nikamu pale pale nikamfuadia message zile, anaziona.
Pale pale kwenye kiti.
Mwarabu hajaongea chochote, anakula vitu vyake tu ametulia.
Mm.
Umeona ushoga unavonoga huo?
Eh.
Ila
Umeona? Message ziona baba yule anamuita mhudumu njoo. Analipa hela ananyanyuka. Family wa bila itofika hatujamuona tena.
watoto wa 2000 hawawezi, watoto wa 2000
Aibu.
Tumekaa na shoga.
hawawezi.
Mm.
Aibu.
Shoga akanifuta machozi akaniambia atulie, ndo hii ndo hazina yetu.
Mm.
Hii ndo
Hazina yetu.
Tukakuonyesha.
yakamrudia yeye sasa.
Eh.
Si nimeshakuwa star najulikana kila mtu ananipenda.
Eh.
Kikamlamba na yeye hakuna cha Mwarabu wa nini kaonekana mimi.
Eh, anakutafuta tena.
Mwingine sasa shoga yangu sasa ndio mimi twende kumuona shemeji yako, shemeji akataka kwangu.
Ah. Ah.
Inatakiwa moyo.
Ndio.
Sana sana sana.
Unajua inatakiwa moyo eh?
Sana.
Unamkuta libaba lina hela lina pesa nini? Alafu mimi shabiki yako namkubali sana huyu. Kuna siku inabidi tumchukue twende naye Zanzibar.
Kumbe uongo.
Mm.
Kumbe uongo mwali.
Mm.
Mwali pale akutafuta pale, ametafuta siku nyingine.
Mkadumisha ushoga
Nikamwambia shoga Lako tayari limerudi. Vipi? Nikamwambia yule. Nini? Nikamwambia bali ndio hiyo. Anataka twende Zanzibar.
Umeona udugu?
Mm.
Watoto wa 2000 mpo?
Hawawezi.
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 Kwanza watoto wa 2000 sasa hivi hawataki kupata mapenzi mazuri. Wao wako lele lele vijola hela simu.
Mm.
Lele lele.
Mm.
Yani hawajui hata wanachokifanya ni nini. Yani wanaona kumchukua bwana wa mtu kama kumkomoa, kumchukua bwana wa mtu kama fashion.
Mm. Kama fasheni. Mm.
Kumbe sio hivyo. Kwanza kuna maradhi.
Mm. Kabisa.
Mimi na yule tumeshare, unakuja kuingia wewe, unajua nani ataanza?
Oh.
Mm, kweli.
Hapo sasa.
Kuna kitu cha kujifunza.
Sana.
Sio kushare share.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm. Mm.
Kuna ile kulizika mwenyewe. Kuna watu wanalizikikaga bwana, fanya unavyojua.
Mm.
Lakini ule ni uongo. Hataka kuambia fanya unavyojua, hakuna mtu anayekupa mwanamume wake.
Roho inauma.
Ni kweli,
Tumalizie story, mimi
Roho inauma.
kweli.
nachanganyikiwa na vurugwa ehe.
Wa Zanzibar akapigia simu. Rrr, da. Tukapanda wote gari mimi na shoga yangu. Temeke. Tukafikia sehemu hapo. Bwana kuja tukuta tumekaa wote wawili, safari ya Zanzibar ikaisha pale pale.
Mmejaa.
Mm.
Safi.
No. Sio umeelewa? Huo ndo ushoga.
Eh, kweli.
Mliweza.
Ndio udugu wa sasa hivi.
Niko naye mpaka leo, shida na la. Na tulianza wote kwenye sanaa. Mwenzangu akaona nini akaingia kwenye siasa, na alikuwa ni mwenyekiti wa wanawake kipindi cha nyuma cha mkoa wa Mtwara.
Mm. Mm.
Sasa hivi ana chuo kingine.
Mm. Mm.
Yaani utuambie chochote.
Mmeweza.
Mtwara wametugombanisha, unajua kutugombanisha? Yaani anakuja kabisa Tabu amekaa sehemu, ana shughuli kule, amesema 1 2 3 4.
Mm.
Huyu amekaa sehemu anaongea hivi na hivi, tunakutana. Nani alisema nini? Sikia tusisutane. Mimi niliongea hivi na wewe uliongea hivi, twende. Tunamuita mtoto, tunamwalika njoo, tuambie haya. Tulisema kitu gani? Aibu inawakuta. Sisi Mtwara hawajatugombanisha.
Mm.
Na mpaka wakawa wanaturekodi kwamba wale washindi kene, tukawa tunaitwa sisi.
Mm. Mm.
Yaani unajua ule ushoga ambaye hata mama Tari kimwambia mtu kitu hakiendi akifiki.
Huo ndio udugu sasa. Inabaki pale pale.
Mm.
Yaani akikaa Tabu wasema usiongee habari za yule. Na akikaa yule usiongee habari za Tabu.
Mm.
Tuliishi kwa amani mpaka leo tumeishi zaidi ya ndugu.
Ah, mbona umelifagia
Watoto wa sasa hivi hawawezi.
Huyo ndugu.
fagio? Umelifagia leo, umelifagia.
Fagia kalifagia.
Fagio umelifagia.
Watoto sasa hivi hawawezi.
Mm.
Kwanza ndo kwanza. Kwanza kuna shemeji yake unaanza kujichekesha. Hey, shemeji nakukubali.
Mm.
Hey, shemeji unamkubalia vipi?
Na kukonyeza juu.
Kwanza unamkubalia hivyo, wewe unamkubali kubali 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 vipi?
Mm.
Kukonyeza.
Na macho yao sasa kianza kapi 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 kapi.
Aka. Kope wamezibandanisha.
Na kope ndo inchi 12 ndio ziko hapa.
Kama ndo iko Insta namfuata DM.
Na ndio maana mimi sitaki kujipa karaha katika mapenzi. Yaani najua nikotoka, ninakokwenda, najua penzi langu nilifanya nini. Mimi ukiniona nimeachana na mtu, nimechoka mwenyewe, labda kuna kitu sana. Mimi si kama mwanamume nampenda simwachi.
Nakujua msimamo wako, nakujua.
Mm.
Na huyu tunaye mpaka 2030.
Nakwambiaje? Hapa na ile mbegu naitabikia hatari. Si msauzi nimwambie nini?
Eh?
Rangi ya mtume ile. Jamani.
Kwa hiyo hapo unaweza kaenda kupandikiza.
Kwanza najitahidi kwanza kwenye mitindo mwenyewe kwanza, sijashindwa.
Uhondo! Wewe ndo mwoshaji vyombo.
Nyie watoto nyie. Bado mnaosha vyombo watoto wavivu nyie.
Unga tena. Mambo ya pole mama.
Haya.
Sisi tunajua tutatupigia simu na karibia.
Humu ndani mtakula Edeni mpaka mwaka huu mwote vitambi. Maana mimi ndo unga ninaupenda mie huu.
Hamna mama, tutakuwa sio. Hii kilo ngapi mama?
Hii kilo 5 na hii kilo 5 pia.
Na hii?
Kwa hiyo jumla tuna kilo 10 ndani.
Wale wapenda uji.
Pambe tu.
Mwaga mwaga tena.
Dada tunaona ni
Wapenda uji, shikamoo mama, pole.
Asante, marahaba.
Shikamoo mama mzazi.
Umetuletea matunda matunda.
Ah, matunda ya kazi gani? Mboga za majani hizo zinawatosha.
Mama, tukiolewa tunatumisi.
Ah, subutu.
Utaosha na nani vyombo?
Anaosha mwenyewe, si mazoezi.
Mwenzangu ukiolewa labda uende wewe. Mimi kwa Edeni hiyo niende wapi?
Eh?
Alipo nitaola kwa mama. Uhondo!
Mwisho wa kipindi hiki ndo maandalizi ya kipindi kingine juma lijalo. Nyuma ya kamera alikuwa mwanangu Sam, director Sparrow, bila kumsahau CEO mwenyewe Dina Marios. Bye bye mpaka siku nyingine.